National government, serikali kuu, kila mwaka inapofika mwezi wa Ramadhani ina msaada wake ambao kwamba inautoa wa chakula kuwapa Baraza Kuu SUPKEM na CIPK, na inatoa tu si Mombasa bali ni kaunti nyingi za Kenya inatoa chakula hicho, lakini ambao kwamba wanakabidhiwa ni haya mashirika mawili, ili mashirika mawili haya waweze kueneza katika sub county zote, kwa sababu wao wana data ya misikiti, wana data ya madrasa, wana data ya mayatima, marakiz za mayatima, wana data zote ambazo kwamba zahitajika kugawanya kile chakula. Ni process, kila mwaka sisi huandika barua kwa county commissioner, na baada ya hapo kukaja barua kwamba tumekubaliwa na chakula tutakipata tarehe fulani. Ni karibu mwaka wa 6 sasa au mwaka wa 7 tutapokea chakula hichi na tutakigawanya kwa Waislamu katika sub county zote za Mombasa. Linalo tusikitisha sisi kama viongozi wa haya mashirika na viongozi wa dini ya Kiislamu ni kwamba mwaka huu mambo haya yamechukua mkondo tofauti. Manake leo asubuhi tulikuwa kwa county commissioner na tukakaa na yeye, alichotuelezea nacho ni kwamba amepata maagizo kutoka juu, kutoka kwa waziri, ya kwamba chakula atapewa Muhammad Ali Jichopevu ambaye kwamba ni mbunge wa Nyali na seneta mteuliwa huyu Miraj, wao ndio watasimamia kugawanya hichi chakula cha Waislamu. Kwa sababu hatungekuwa na malalamiko lau ingekuwa wamehusishwa wabunge wote wa Mombasa, hatungekuwa na malalamiko. Lakini kwa nini mrengo mmoja?
Takriban miaka 10 hiki chakula kinaletwa na serikali, na chakula hichi kinaletwa kwa ajili haswa katika mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu wale ambao kwamba kidogo hawajiwezi. Na miaka yote tunapewa sisi chakula hicho mashirika mawili, kwa sababu tunawajua wale watu ambao kwamba ni wahusika. Lakini la kushangaza ni kwa mara hii, kwa nini wapewe wanasiasa? Kuna kitu gani ambacho kwamba kimefichwa ndani yake? Kwa hiyo sisi tuwaambia kwamba kama alivyosema ni kwamba wale ambao wamezoea tukiwapatia chakula kama hichi, tunajua hupewa, lakini hawapati watu wote, kwa sababu chakula chenyewe ni kidogo, lakini kinawafikia wale walengwa ambao wanahusika au kupewa chakula kama hichi. Lakini leo tuambia kwamba wapewe wanasiasa. Sasa hatujui ni kwamba wataka kufanya siasa ama wataka jambo gani.